Bwana Yesu asifiwe. Sabato njema hasa ya leo. Kwa kweli Sabato ni njema, maana mimi binafsi sikutarajia kukutana na viongozi wangu hapa. Mwenyekiti wetu Pastor Malekana tangu amepewa dhamana, tuna hamu sana kukutana. Naona leo angalau imetokea. Kwa hiyo Pastor Ojwang, nakushukuru sana kunialika kwenye hii mikutano yako. Umenibariki mno, na mikutano hii itatengeneza historia kubwa sana kwa ajili yangu mwenyewe, lakini nadhani hata kwa taifa letu la Tanzania. Maana nimejikuta napata maono fulani nikiwa hapa makubwa sana. Naomba kwa mnanialika kila mnapokuwa na hii mikutano. Nashukuru sana. Sasa nimepewa muda mfupi sana. Naomba nione wale ambao ndio leo wamekuja, yaani leo ndio wako kwenye kipindi changu, ili nijue na wageni wangapi. Wanakwaya wote sawa. Upande huu nyosha mkono ambao ndio tumeanza. Basi nitajitahidi na wewe muombe Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu angalau upate dozi kamili. Sasa nitagawa kipindi changu katika nafasi tatu. Nafasi ya kwanza nitakuwa na ushuhuda tu kama wa dakika 4. Hapa nitampa mwekezaji mwenzangu. Mimi ni mwekezaji na kama dhamana yangu ya kutengeneza wawekezaji ambao najua pia kwenye mikutano hii nitawapata, nitampa nafasi mwekezaji mwenzangu aeleze tu kidogo kuhusu kampuni yetu ya uwekezaji, alafu hicho ni kipindi cha kwanza kitachukua dakika kama 4. Alafu kipindi cha pili kitakuwa ni nitamalizia semina yangu, na sehemu ya tatu nitatoa nafasi ya maswali na ushauri. Wakati tunaongea unaweza ukapata swali au ushauri. Kwa hiyo natakiwa niende spidi kidogo maana muda umekimbia. Sasa kabla sijaenda kwenye kipindi, naomba nimkaribishe Melkizedek aweze kufanya presentation kuhusu kampuni yetu ya Haippa. Karibu. Huyo ni mwekezaji mwenzangu Pastor. Huyu ni mwekezaji mwenzangu ambaye tunafanya pamoja uwekezaji kwenye kampuni yetu inaitwa Haippa. Kwa hiyo mtasikia. Basi karibu sana.
Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote.
Sabato njema.
Njema sana.
Kuna kampuni inaitwa Haippa ambacho kile
Anza kwanza.
Anza kwanza.
Alafu jitambulishe na majina, pastor anachukua rekodi.
Wewe ni nani na nini, unasoma darasa la ngapi na nini, alafu ndio uanze nini.
Salimia alafu
mimi ni Melkizedek Boniface, nasoma shule ya Albert Memorial, nipo darasa la 5.
una miaka mingapi?
Na miaka 12 na pia mimi ni mwekezaji katika kampuni ya Haippa.
Ni mwekeza.
Haippa ni kampuni ambayo inasaidia hawa wajasiriamali wadogo wadogo kukua na wajasiriamali wa kati, ambayo Haippa ni business clinic ya hawa wajasiriamali wadogo wadogo, small entrepreneurs. Yenyewe kama una bidhaa yoyote ambayo unataka kuitangaza iweze kujulikana, basi Haippa wanakusaidia uweze wanatangaza hizo bidhaa zako na zitajulikana na wanaweza kukuletea wateja. Kwa hiyo Haippa tumepata wanunua hisa na mimi pia ni mmoja wa watu ambao wamenunua hisa katika kampuni ya Haippa. Pia tumepata wawekezaji ambao wamewekeza kwenye kampuni ya Haippa ambao wanatarajia baadaye kampuni ikizalisha watu wapate kipato kupitia hisa zao ambazo walinunua kwenye hiyo kampuni. Kwa hiyo nakaribisha watu kwenye kampuni ya Haippa ambao wanataka kununua hisa, ambao wanataka kuwekeza, basi nakaribishwa.
Labda usubiri, inawezekana kuna mtu anataka kuuliza maswali. Kuna mtu anataka swali moja, kuna mtu anataka kumuuliza labda Melkizedek swali. Inatosha.
Basi ukiwa na swali baadaye waweza kuuliza. Nafikiri unaweza ukarudi kuketi. Kwa hiyo huyu ni mmoja wa wawekezaji kwenye kampuni yetu ya Haippa ambayo tunashughulika. Kwa hiyo tunafanya kazi mbili, tunafanya hiyo ya kulea wajasiriamali wadogo wawe makampuni makubwa. Kwa hiyo katikati yetu kama kuna mtu anafikiria ni mdogo au ana ndoto au ana njozi ya kutaka kutengeneza kitu kikubwa, tuna mission yetu inasema nurturing big dreams. Kama una ndoto kubwa na unadhani unataka support, basi tunakukaribisha kwenye kampuni ya Haippa. Na Haippa ni public limited company, ni kampuni ya umma. Ni kampuni ya umma kama yalivyo makampuni kama benki ya CRDB, kama NMB Bank. Tunauza hisa na kufanya uwekezaji. Eneo la pili, tunafanya pia uwekezaji kwenye sekta za kimkakati kama sekta ya elimu, viwanda, afya. Tutakuwa tunaangalia, maana ni kampuni mpya ndio tumeisajili na miezi miwili sasa. Lakini mpaka sasa tayari tumeshauza hisa, tuna wanahisa wenzetu karibu 30 na tunategemea tukifika 100 tuisajili kwenye soko la hisa. Kwa hiyo naamini mkutano wa leo utapata pia wawekezaji wengine, tuwe wengi zaidi. Karibuni sana. Sehemu ya pili ni presentation yangu sasa. Wale ambao tumekuwa wote tulikubaliana kwamba kupitia kipindi cha ujasiriamali mtoke na mambo manne. Naomba tukumbushane. Jambo la kwanza tulisema angalau ufahamu nini? Nyosha mkono tushirikiane haraka haraka. Tuone kama tuko pamoja. Esther,
Fahamu uwezo wako.
moja ya jambo ambalo tunataka wana PK watoke nalo ni kufahamu uwezo wao. Haleluya jamani. Yaani Mungu alipokufanya uwepo duniani kuna vitu amewekeza ndani yako. Hakikisha unapotoka kwenye semina hizi uwe umefahamu wewe ni nani na unaweza kufanya nini hapa duniani. Na tuliangalia maeneo muhimu ambayo yanaweza kukuzalishia uwezo wako, mojawapo ni kipaji chako. Jaribu kugundua kipaji, na tulikuwa na Madam Director hapa alikuwa anatufundisha mambo ya vipaji. Kwa hiyo naamini wote mmefahamu vipaji vyenu ni sehemu inayojenga uwezo. Huwa natumia mfano rahisi tu. Yule Messi, mchezaji maarufu duniani, alipokuwa anafundishwa mpira, hakufundishwa akiwa mdogo mkubwa, amefundishwa akiwa mdogo. Sasa moja ya eneo ambalo tunafanya makosa makubwa ni kuchelewa kuwasaidia watoto wetu kufahamu uwezo wao. Kwa hiyo tunatamani ninyi PKs mlioko hapa kushirikiana na wazazi na walimu na walezi, kila mtoto afahamu uwezo wake, na eneo linalofuata litakuwa ni haya yanayokwenda kuyataja. Kwa hiyo eneo la kwanza ni kufahamu nini uwezo wako kupitia vipaji, lakini tukasema pia maarifa na ujuzi ni sehemu linalokuongoza pia kufahamu uwezo wako. Wewe una maarifa gani? Una ujuzi gani? Huo ujuzi unatakiwa uwe ni moja ya sababu za kukuongezea wewe uwezo. Hicho kichwa ulichobeba, hicho kichwa hicho ni moja ya rasilimali kubwa ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia na inatakiwa ifanye mambo makubwa duniani. Na hii dunia yote unayoiona ni matokeo ya mawazo ambayo yamezalishwa kupitia bongo za wanadamu. Na kwa sababu hiyo usiwe tu na ubongo unaoweza kukumbuka saa ya kula na saa ya kulala. Basi unaweza ukauamsha ubongo wako ukafikiria kitu chochote kinachowezekana duniani na ukaanza kukifanyia kazi. Kwa hiyo ujuzi, maarifa ni moja ya mambo ambayo yanasaidia, yatakusaidia. Kama wewe ni mwanasayansi, unasoma mambo ya sayansi, huo ni uwezo, utumie. Kama wewe ni mtaalamu wa hisabati, una maarifa ya kufahamu mahesabu na hisabati, ina maana wewe ni mtu mwenye uwezo katika eneo hilo. Fahamu ni rasilimali unaweza kuitumia kujijenga na kutoa mchango wako kwa watu wengine. Kama wewe una maarifa ya lugha, una uwezo kucommunicate vizuri, kuwasiliana vizuri, hilo ni eneo lako lenye kukujengea uwezo. Unaweza ukalitumia eneo hilo na ukafanya mambo makubwa duniani kwa sababu tu ya uwezo wako wa lugha, kuongea, kucommunicate, kushawishi. Kama wewe una karama za uongozi, umefanya majukumu fulani ya kiuongozi, maanake huo ni uwezo wa kiuongozi.
Waweza pia kuutumia kwa ajili ya kutoa mchango wako kwa watu wengine. Lakini pia tulisema mtandao. Leo pastor ametuongezea msamiati hapa, ametaja vitu kama viwili. Ametaja kitu kinaitwa exposure. Lakini mimi niliongelea kitu kinaitwa network. Network ni moja ya vitu vinavyojenga uwezo. Kwa mfano, Pastor Malekana hapa ameelezea fursa ambazo mko nazo au privilege mlizonazo ninyi watoto wa wachungaji, kwamba kile kitendo cha kuhama kutoka eneo moja kwenda eneo nyingine inakutengenezea wewe nafasi ya kutengeneza na kujenga mtandao wako. Ina maana kumbe ninyi mna mtandao mkubwa sana, mna watu wengi ambao mnafahamiana, mna watu ambao wanawafahamu. Kwa nini hao watu basi wasiwe sehemu ya kuwawezesha ninyi kufanikisha ndoto zenu? Na tutakuja kuona kwenye sehemu ya leo namna unavyoweza kutumia eneo la mtandao kufika ndoto zako na kufanikisha malengo yako. Tukasema jambo la pili unatakiwa kutoka nalo hapa ni nini? Wanafunzi wenzangu, tulikuwa tunajifunza baada ya kufahamu uwezo wako. Eneo la pili,
Utawala.
asante sana. Tulijifunza kwamba moja ya makusudi ya Mwenyezi Mungu kutuumba, ukisoma Mwanzo 1:26 na 27, ni kutufanya kuwa watawala. Kwa hiyo eneo la pili ni fahamu eneo lako la utawala, himaya yako ya utawala. Unataka kuwa mtawala kwenye eneo gani? Wewe unataka kuwa master kwenye kitu gani? Yaani unataka kutawala kitu gani ambacho watu wote wakiwa wanatafuta mtaalamu, mtu mbobezi, mtu anayefahamu hayo mambo, wanakufikiria wewe. Na haya unachagua tu eneo moja katika maisha, moja tu, alafu unajikita hapo, unawekeza hapo, alafu wewe unakuwa ndio master. Sawa sawa jamani? Naam, kwamba katikati yenu kuna watu wanatamani kuwa madaktari. Haitoshi tu kuwa daktari, unatakiwa uwe daktari ambaye unalitawala hilo eneo na uchague eneo ambalo unafikiria sasa utaongeza ubunifu wako, utaongeza maarifa yako ili kwamba utatue changamoto za watu wengi. Na tukasema utawala wako utategemeana na idadi ya watu unaowahudumia. Kama unahudumia watu 10, manake utawala wako uko limited, umejikita kwenye watu 10. Kama utafanikiwa kuhudumia watu 100, manake umepanua himaya yako, wewe utakuwa unatawala eneo lenye watu 100. Kama utahudumia watu 1000 na kadhalika. Na mimi nikawaambia angalau basi ninyi kwa umri wenu mkiweka lengo dogo, weka hata kuhudumia watu 100,000. Yaani usifikirie kuhudumia watu usijue 10,000, 20,000. Weka kuhudumia watu 100,000. Sasa fikiria ukiwa na himaya ambayo watu 100,000 wanafahamu huduma zako, wanafuatilia mambo yako. Fikiria ukibuni chanzo chochote cha usuluhishi wa tatizo na watu 100,000 wakapata manufaa, unadhani utakuwa umepata faida kiasi gani kwa kuwahudumia wale watu? Itakuwa ni faida kubwa. Na ninaona kama ninyi watoto wa wachungaji mna fursa kubwa zaidi, maana mna mtandao mkubwa ambao mnaweza mkajenga himaya zenu kuwa kubwa zaidi. Nikatoa mfano hivi, ikatokea mtu akabuni tu dawa ya kutibu mafua, eneo la utawala hilo, ukabuni dawa, maana mafua yanawatesa watu wengi, ukabuni dawa ya kutibu mafua, alafu dozi moja kwa mwaka inauzwa tu labda shilingi 2,000, dozi moja tu, alafu wewe ukafanikiwa kuhudumia watu 100,000 kwa mwaka, utakuwa umetengeneza himaya kubwa ya utawala wako. Na in fact Mwenyezi Mungu ametuambia Mwanzo 1:26, ametupa maeneo ya kutawala, akasema Mwenyezi Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa sura yake, wakatawale. Na maeneo ya kutawala akayataja, katawale viumbe wa majini, viumbe wa angani, na wapi tena? Viumbe maeneo gani mengine ya utawala tumepewa? Na nchi yote pia, yote tumepewa kuitawala. Nikauliza, nani hapa kati yenu ana ardhi? Tunatamani PK kwa umri wenu miaka 10, 11, 12, 17, 18, 20, mwanze kufikiria pia kumiliki ardhi. Yaani nenda ukae na baba na mama, mwambie baba, hivi ardhi inauzwa shilingi ngapi? Naweza kufanya mkakati gani na mimi nikawa na ardhi? Na utakuwa umeingia, unaanza kujitengenezea na wewe ka utawala kako. Haleluya jamani. Tuko sawa sawa? Naenda haraka kidogo kwa sababu ya muda, lakini Basi Mungu akitujalia tutapata nafasi kupanua zaidi haya masomo. Kwa hiyo eneo la utawala ni eneo muhimu sana. Sisi tumeamua, mimi na Melkizedek na wenzangu tumeamua kujikita kwenye masuala ya uwekezaji, kufundisha watu elimu ya uwekezaji na kusaidia wawekezaji wenzetu wadogo wadogo kuwa makampuni makubwa. Na tumeweka malengo, Mwenyezi Mungu akitupa afya, tunapaswa kuhudumia watu milioni 1 ifikapo 2030. Watu milioni 1 wao wamefahamu huduma zetu na wamekuwa ni wateja wetu sisi kupitia huduma tunazozitoa. Haleluya. Kwa hiyo tunawakaribisha na ninyi tushirikiane kupitia na sisi hiyo himaya tuliyochagua kuihudumia. Eneo la tatu tulikubaliana liwe eneo gani? Nyosha mkono. Unapotoka kwenye PK session 2022, eneo la tatu liwe ni kitu gani kwenye vipindi vya ujasiriamali? Yes, wewe niende pale nyuma sasa. Karibu.
Bidii katika kufanya kazi.
Asante sana. Tuliona kwamba Mwenyezi Mungu anafanya kazi na watu wenye bidii. Kama hauna bidii, kitu kinaitwa mafanikio sahau kabisa. Mwenyezi Mungu anafanya kazi na watu wenye bidii, bidii katika kufikiri mambo. Bidii katika kujifunza mambo, bidii kwenye kufuatilia mambo uliyoyaanzisha, bidii kwenye kufanikisha kitu unachokitaka. Bidii, bidii, bidii. Na tukasoma fungu moja linasema, hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema, mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa mioyo mingapi? Yote. Na kwa nini tena? Na nguvu, na nini tena? Na akili zote, na nini tena? Na roho. Sasa unafikiri fungu hilo lina maana gani? Yaani mtu anaposema utanitafuta na kuniona, utakaponitafuta kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote na kwa roho yako yote. Anaongelea habari ya bidii. Na hakika wajasiriamali wakubwa mnaowafahamu duniani ni watu ambao wana bidii. Katika kuhangaika na kuwekeza kwenye bidii, Mwenyezi Mungu hatimaye huwafunulia yale ambayo sasa yako juu ya uwezo wao, na hatimaye kuja na ubunifu mkubwa. Mambo yote unayoyaona duniani ni matokeo ya jitihada na bidii kadri Mwenyezi Mungu alivyowafunulia na wao wakawekeza. Kwa hiyo hakikisha kama unataka kufanikiwa, hakikisha unawekeza kwenye nini? Bidii. Bidii kwenye kufikiri. Yaani ukipata wazo, kaa kwenye hilo wazo muda wa kutosha. Muda wa kutosha. Yaani jaribu kuzunguka kwenye hilo wazo muda wa kutosha. Na nikawaambia hata kama kuna fungu fulani kwenye Biblia umelipenda, hebu lisome mwaka mzima. Kila siku ukiamka lisome tena, alafu lisome tena, alafu lisome tena, alafu lisome tena. Mfano mimi haya mafunuo niliyapata nilipokuwa nasoma kitabu cha Zaburi. Zaburi 1 fungu la kwanza mpaka la 3. Mtu mmoja anaweza akanisomea. Nimekaa kwenye hilo fungu miaka 3, pastor. Zaburi 1 fungu la kwanza mpaka la 3. Miaka 3 nasoma hilo fungu.
Anasema
Kila ninapotaka kusoma nasoma tena hilo fungu. Hebu tusomee.
Zaburi 1 fungu la kwanza anasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
Naam. Ehe. Naam. Ehe.
Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Naam. Naam.
Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Naam. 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 Haleluya. Yaani nilikuwa natafuta hiyo formula ya kila utakalolitenda lifanikiwe. Hiyo formula msingi wake ni nini? Kwamba kuna kitu fulani ukikijua, Mama Biseko, yaani hicho kitu ukikijua, kila jambo utakalolitenda lazima lifanikiwe. Nimekaa kwenye hilo fungu miaka 3 na nitafuta hiki kitu ni kitu gani, na nitafuta, ndio sasa nikanifunulia mafungu mengine yote ambayo nawasomea, na nikaenda kwenye utekelezaji, na niwaambie ninaona mambo makubwa ya ajabu, na hapa ninachofanya ni kushare na ninyi kile ambacho Mwenyezi Mungu anatufunulia. Sasa hiyo ni eneo la pili, bidii. La tatu hilo, bidii, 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 bidii kufikiri, Bidii kusoma, bidii kujifunza, bidii kwenye kilimo, bidii kazini. Haleluya. Wazazi, bidii kwenye malezi, walimu, bidii kwenye kufundisha. Yaani bidii, bidii, bidii. Ukiwa mwimbaji, bidii kwenye kuimba. Haleluya.
Amen.
Yaani hakikisha kila jambo unalolifanya weka bidii. Weka bidii. Nataka nikwambie Mungu ni mwaminifu, lazima utafanikiwa. Jambo la mwisho, tulikubaliana na mambo manne mnayotoka nayo hapa. Hapa na summarize. Jambo la mwisho ambalo ndio nitaliongelea. Sasa itabidi ile timu ya uratibu bahati nzuri nao wametoka na mimi nitaendelea. Hili ndio nataka sasa nitumie kama dakika 5 6 tena kulisemea, maana sijalisemea kabisa. Jambo la mwisho la nne, mwalimu,
Uwe mkarimu.
Uwe mkarimu.
ukarimu. Hii tulisoma Mithali 11 fungu la 25. Mithali 11:25, naomba tulisome tena, mtu mmoja alisome, maana hilo ndilo hasa nataka kupiga mstari siku ya leo. Mithali 11 fungu la 25.
25 Mithali 11 inasema, nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa,
Naam. Nafsi ya mtu mkarimu itafanywaje? Itawandishwa.
anyweshaye atanyweshwa mwenyewe,
Anyweshaye atafanywaje?
atanyweshwa.
Yaani nataka niwaambie, mimi sinawanywesha sasa hivi. Sasa mkianza kuninywesha itakuwa ni fujo. Haleluya. Maana wote sinatamani kuwa wawekezaji. Mimi nitawabariki. Alafu na nyinyi mtakapoanza kunibariki itakuwa fujo kubwa. Kwa hiyo nafsi ya mtu mkarimu itafanyaje? Itawandishwa. Nataka niwaambie wajasiriamali ni watu wakarimu. Na hapa ndipo napotaka twende. Zile karatasi zangu mnazo za jana? Zile karatasi zangu mlikuwa mnajaza jana mambo fulani, mnazo? Hebu walionazo wanyoshe mkono. Maana baadaye nitazikusanya. Alafu mbona kama wanafunzi wangu leo hawapo wengine? Wameenda? Haya. Sasa tutafanya zoezi moja kwenye kile kipengele cha fursa. Jana tulifanya upande wa uwezo, si ndio? Leo tutamalizia kipengele cha fursa na tutakwenda kwenye sehemu ya mwisho. Sasa nataka niwaambie, nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa. Anyweshaye atafanyaje? Atanyweshwa. Hapa naomba mnielewe vizuri. Umaskini wa watu wengi upo kwa sababu hao watu sio wakarimu. Yaani nataka niwaambie kuna siri kubwa sana kwenye ukarimu. Wajasiriamali mnaowaona duniani ni kwa sababu walikuwa na ukarimu, wakahurumia watu mnavyohangaika kwenye changamoto mbalimbali, wakaja na majibu kwenye changamoto zenu, na leo ni matajiri. Nataka niwaambie moja ya matajiri wakubwa duniani ni watu wanaouza simu hizi tunazotumia. Lakini hizi simu zilitokana na nini? Kuna mtu alikaa akawahurumia watu mnavyohangaika kuwasiliana, akaona hivi mtu anataka kuwasiliana na familia yake, yuko kijiji A, mwingine kijiji B, huyu yuko nchi nyingine na huyu nchi nyingine. Tufanyeje hawa watu wawasiliane kwa urahisi zaidi? Kwani tusifikirie kuja na solution ambayo ni simu? Watu wakaanza kubuni namna ya kutengeneza simu. Huu ni ukarimu. Ni ukarimu. Ni namna ya kuwahurumia watu wengine, kuwawezesha watu wengine na kuwafanya waishi maisha mazuri. Sasa leo nataka niwaulize, mnafikiri hizi pisi za simu duniani zinauzwa idadi kiasi gani kwa mwaka? Ni nyingi. Na ndio maana miongoni mwa matajiri wakubwa kabisa duniani ni watu wanaouza teknolojia, kwa sababu wao waliona namna ya kurahisisha maisha ya watu wengine, na sasa tunawawandisha. Yaani walitunywesha kwa kutatua changamoto zetu, na sisi leo tunawarudishia kwa kununua vile vitu ambavyo wamevitengeneza kwa ajili yetu. Tunaelewana jamani? Mnanielewa? Hebu fikiria kama unaweza ukabuni suluhisho kwa ajili ya watu wenye njaa. Yaani wewe ukawahurumia watu wenye njaa, ukakaa ukaja na wazo kubwa la kuzalisha kitu fulani ambacho kitasaidia kutatua changamoto ya watu wenye njaa. Mfano, chukua mtu mmoja anaitwa Bakhresa. Bakhresa alikaa akafikiria namna gani anaweza akatengeneza kiungo ambacho kila familia Itaweza kukinunua. Akatengeneza vitu vya shilingi 100, shilingi 200, shilingi 300. Wangapi wanasikia habari za Bakhresa leo? Punga mkono kama ushasikia habari za Bakhresa. Karibia kila nyumba kuna bidhaa za Bakhresa zinatumika pale, si ndio? Ukiwa na shilingi 100 unanunua, shilingi 200 unanunua. Lakini Bakhresa alitengeneza mfumo wa kuhudumia watu maskini, watu wenye uchumi mdogo, na leo sisi ndio tumemfanya Bakhresa kuwa tajiri. Kwa nataka nikwambieni, mafanikio yenu yako kwenye ukarimu wenu. Kama unadhani umepewa uwezo wa kujua masuala fulani ambayo ni magumu, tafuta kuyarahisisha ili yawe baraka kwa watu wengine, alafu na wao watakurejeshea na utabarikiwa. Sasa nataka twende kwenye zile karatasi zetu, eneo la changamoto. Changamoto mojawapo inayotesa dunia leo ni maradhi. Nimesemaje? Maradhi. Si pale tumesema habari ya fursa. Sasa ndani ya maradhi kuna fursa. Tunaelewana? Yaani wewe unaona maradhi, wajasiriamali wanaona kuna nini? Kuna fursa. Kwa hiyo nenda ukae uone kwenye sekta hiyo unaweza ukatatua changamoto gani inayowasumbua watu wengine. Alafu utakuwa umetengeneza kitu kikubwa duniani, na watakapoanza kukuzawadia wewe tutakukimbia. Kwa hiyo maradhi ni moja ya changamoto ambayo unaweza ukaitumia kama fursa kubuni mradi wako, kusaidia kuleta furaha kwenye maisha ya watu wengine. Nadhani hapo sasa nimefungua njia, naomba sasa nitajie changamoto zingine ambazo kwa wajasiriamali ni fursa. Changamoto nyingine, unanyosha mkono unaniambia. Mimi nikutajia moja, maradhi ni fursa kwa wajasiriamali. Ukibuni kitu kinakuwa ni suluhisho na hatimaye unakuwa umetatua changamoto. Karibu.
Njaa.
Njaa. Njaa ni fursa kubwa sana, japo kwa watu wengine inaonekana ni nini? Changamoto. Kwa hiyo andika pale njaa. Njaa ni fursa. Haleluya. Tunaelewana wa PK? Hey, njaa ni fursa. Njaa ni fursa. Na nikwambie sio tu njaa, kuna lishe. Unajua kuna kula ili ushibe, alafu kuna kula chakula kinachojenga mwili na kukupa afya. Sasa watu wengi pia bado hawajala chakula chenye lishe. Unaweza ukakaa ukatulia ukatengeneza kitu fulani ambacho ni lishe na ukalisha watu wengi. Ashumu umetengeneza chakula chako ambacho ni lishe na ukafanikiwa kulisha watu 500,000 kila mwaka, utakuwa umepata mafanikio makubwa kiasi gani? Makubwa sana. Tunakubaliana, si ndio? Changamoto nyingine ambayo ni fursa kwa wajasiriamali, nyosha mkono. Nyosha mkono. Pastor.
Nini tunalima bustani, mboga zinaliwa na wadudu na wanaweka makemiko.
Naam.
Tungepata ambayo sio ya chemical, ingeweza kusaidia sana.
Sawa kabisa. Kwa hiyo huduma za wakulima, yaani wakulima hawa wanataka vitu fulani vitakavyowasaidia kulima chakula ambacho hakitumii kemikali. Hiyo ni fursa. Nenda ukae chini uone utafanya kitu gani ambacho kitasaidia uzalishaji wa vyakula ambavyo havitumii kemikali. Tayari unakuwa umepata fursa, japo kwa watu wengine ni changamoto. Eneo lingine, na nyinyi mnaruhusiwa sasa kunyosha mkaniambia changamoto nyingine ambayo ni fursa. Jamani, ziko nyingi mbona? Nyosha mkono. Haya, wakati mnafikiria, nataka niwaambie ujinga ni fursa kubwa sana. Haleluya. Ujinga ni fursa kubwa duniani, yaani fursa kubwa mno. Kubwa mno. Nataka niwaambie watu wote mnaenda shule kuondoa ujinga, si ni kweli? Na hiyo ni fursa kubwa mno. Sasa fikiria namna fulani unaweza ukasaidia. Hebu tembelea nyumba za jirani pale, angalia wazazi wangapi ambao wanalia kwamba watoto wao hawaelewi shuleni. Alafu buni namna ya kuwasaidia kuelewa hisabati, kuelewa Kiingereza, alafu kama hawatakupa hela. Nenda. Yaani kaa na mzazi mwambie kwenye watoto wako hawa mama, unaona changamoto gani? Alafu hiyo changamoto ichukue iwe nini? Fursa. Nenda kaa ubuni solution. Fikiria kumsaidia yule, tayari umepata kazi ya kufanya. Sasa utaanza na eneo lako la jirani, utakwenda mtaa mzima, utakwenda mji mzima, utakuja mkoa mzima, alafu utakuja nchi nzima. Wewe bado ni mtu wa kawaida, umeshakuwa mtu mkubwa. Sasa kwenye elimu kuna mahitaji mengi mengi mengi.
Yaani nikianza kukuorodheshea mahitaji kwenye sekta ya elimu, unaweza ukapata hata bidhaa 100 za kufanya kwenye sekta ya elimu. Kuondoa tu ujinga, kusaidia kuondoa ujinga tu ni fursa kubwa duniani. Na kuna watu wengi tu wanaishi kwa sababu ya kusaidia kuondoa ujinga. Kwa nini na wewe usiwe mmoja wapo? Lakini ukiwa katika level ya juu kidogo. Tunaelewana jamani? Haya, nimewafungua akili. Changamoto nyingine ambayo ni fursa. Melkizedek. Umaskini. Umaskini ni changamoto kubwa mno ambayo ni fursa kubwa kwa upande wa pili. Kwa hiyo nachotaka kuambia ni kwamba siku zote utakapoona changamoto ujue hiyo ndio nini? Ndio fursa yenyewe. Yaani fursa inazaliwa na changamoto. Ndio maana hawa jamaa wa mawasiliano wao walikuja na changamoto ya mawasiliano, namna kusaidia watu kuwasiliana, wakapata fursa na leo ni matajiri wa kutupa. Kuna changamoto ya usafiri. Changamoto ya usafiri. Kuna mtu alikaa akaangalia, hakuna mtu anaweza kununua gari. Gari watu hawawezi kununua wengi gari. Wachina wakaja na teknolojia ya pikipiki. Yaani wameuza pikipiki dunia nzima. Nafikiri mpaka saizi hawataki wateja. Bodaboda zimeuzwa. Ni kweli si kweli? Waliona changamoto waliopata watu wengine, wao wakaja na suluhisho kwenye hiyo changamoto, na hiyo ndio ikawa fursa yenyewe. Tunaelewana jamani? Hata kanisa letu la Waadventista tuna changamoto nyingi sana. Unaweza ukaamua wewe ukatengeneza eneo lako ni kanisa, tafuta namna ya kutatua changamoto fulani hapo kanisani, ndio kazi yenyewe hiyo, utajikuta ndio fursa. Haleluya. Kwa hiyo niwaambie tuna fursa nyingi ambazo zinazalishwa kutoka kwenye changamoto. Wangapi wamenielewa wapunge mkono eneo hilo la fursa na changamoto? Basi kama mmeelewa eneo hilo, basi nadhani kipindi changu kinaweza kufika mwisho. Maana hapo ndipo nilipotaka watu muelewe vizuri zaidi kwamba wingi wa changamoto zinazotusumbua duniani ndio fursa za wajasiriamali. Naomba sasa niende sehemu ya mwisho, ni maswali. Sijaambiwa nimalize dakika ngapi, maana niliomba kwa muda, lakini naona mpiga kengele. Umeniongeza dakika 10 tena. Jamani, mpeni Amina mwalimu msimamizi wa vipindi. Ameongeza dakika 10 tena. Yes. Sasa napenda nipate kama kuna maswali, ushauri kidogo, inspiration, umepata kitu fulani, na hiyo itakuwa dakika 5, alafu dakika 5 za mwisho nitamalizia pia kwa mambo yangu mengine. Mtu ambaye amepata kitu cha kusema, iwe ni swali au ushauri. Karibuni. Naona mwimbaji hapa ana jambo la kusema. Karibu mama.
Swali langu ni kwamba hii fursa ni kwa ajili ya watoto wa wachungaji tu au na wengine? Na kama wengine wanahitajika, kiingilio ni kiasi gani?
Mama ameuliza swali rahisi sana. Kwa kweli ukiuliza hivyo unanitia moyo kwamba somo limeeleweka. Kwa hiyo naomba niseme hii fursa kama nilivyokuambia inatakiwa iwafikie watu milioni 1. Uko tayari kuwa miongoni mwa hao?
Inapatikana wapi?
Yaani hivi unavyoniona mimi ndio umeiona fursa yenyewe. Ukiniona mimi ndio umeiona fursa yenyewe. Basi swali lingine? Karibu mama.
Tumeona changamoto ambazo ni fursa zimetajwa hapo, shida, magonjwa, nini, tatizo tati.
Naam. Naam. Yes. Yes.
Sasa nisaidia kiasi.
Mama anasema changamoto hizo sasa zinakwamishwa na nini? Mitaji. Na hicho ndio kitu nataka nimalizie sasa. Naona Roho wa Mungu anaongoza, ndio nataka sasa nimalizie kwamba ni kweli changamoto inayotesa wajasiriamali mojawapo ni mtaji. Lakini nimekuja na majibu. Haleluya. Niko na majibu hapa. Haya, mtu mwingine kabla sijaanza kutoa majibu ya hilo, nimeweka spare. Naenda haraka kwa sababu muda wangu ni adimu sana. Na ujasiriamali zote muda huwa ni tatizo. Hata mtunza muda mwenyewe ni muda ni tatizo. Umeisha eh? Kuna swali.
Asante, ningependa tu kuuliza kwamba kuna sehemu umesema kwamba hisa.
Naam.
Hiyo hisa inaweza ikagharimu shilingi ngapi kama mtu akihitaji kuingia?
Asante sana. Naomba sasa, ninaona kama wengi sasa mnaenda pale napotakiwa kumalizia. Naomba sasa niende moja kwa moja. Jambo la kwanza napohitimisha, Jambo la kwanza, naomba kwanza niseme PK wote hebu msimame. PK wote, kama wewe ni PK huko humu ndani simama. Maana Pastor Ojwang aliponileta hapa nilikuwa nawaza hawa watu ni wabariki kwa namna gani? Basi mketi. Pastor, nitaomba hawa PK wote, kampuni yetu ya Haippa inawapa zawadi ya hisa 40 40 wote. Haleluya. Kwa hiyo mnakapokwenda kuketi, maana yake nyinyi wote ni wanahisa kwenye kampuni ya Haippa. Sema Haippa. Nyinyi wote ni wanahisa na kila mmoja hapo ana hisa zake 40 ambazo zina thamani ya shilingi 20,000 20. Nataka twende kwenye level ya uwekezaji ambao siku moja mtakuja kuelewa kwa nini Pastor Ojwang alinileta kwenye hiki kipindi. Kwa hiyo najibu sasa swali la dada hapa. Kampuni yetu ya uwekezaji ambayo tumesema ni kampuni ya umma inatoa fursa kwa mtu yeyote anayependa uwekezaji kujiunga na kuwa mwanahisa, na anapaswa tu kulipa kiwango cha hisa chochote anachoona kinafaa, lakini zisipungue hisa 40. Kwa hiyo mimi nimewapeni kiwango cha chini ili tayari muwe na sifa za kuwa wanahisa, ila mnaruhusiwa kuendelea kuziongeza sasa wenyewe kadri mnavyotaka ifike. Na nilikuwa nawauliza wachungaji, kwani kampuni tuna kwa sababu tunaruhusiwa kufanya uwekezaji kwenye mambo ya hisa? Wakaniambia a, uwekezaji unaruhusiwa kabisa, maana ni kazi kama kazi zingine. Sasa kama kutahitajika maelezo zaidi wataongezea, maana hapa tayari yupo kiongozi wa mwisho kabisa ambaye akitoa maelekezo tunaelewa. Kwa hiyo nimewapeni zawadi yenu PK. Pastor Ojwang, naomba utaniorodheshea majina yao wote. Lakini naomba niseme ni hao waliohudhuria semina ya leo ili uwe fursa na wengine waone hivi. Hao waliohudhuria hii semina tu. Alafu sasa huko kwingine pia mkinialika nitakuwa nakuja na zawadi zingine, lakini hii ya leo ni ya hao waliohudhuria semina ya sio ya leo, semina hizi za PK 2022. Wote wapate hiyo zawadi yetu, wawe wanahisa ili waelewe haya mambo manne niliyokuwa nawafundisha. Maana tumesema anywesha 20,000 ataambiwa sasa hisa zake thamani yake 300,000. Kwa hiyo naomba tu wale ambao mnapenda kuongeza muongeze haraka, mnapenda kununua mnunue haraka, maana tutakapokwenda kwenye soko la hisa kitakuwa ni kitu kikubwa. Na masuala haya niwaambie, Watanzania wengi hawayajui. Hii ni siri ambayo Mwenyezi Mungu amenifunulia na amenipa uwezo huo wa kuanzisha mradi huo mkubwa kati ya miradi mikubwa Tanzania. Kampuni hii itakuwa na uwezo wa kusajiliwa kwenye masoko ya hisa popote duniani na itakuwa na uwezo wa kuwekeza kwenye nchi yoyote duniani. Kwa sababu hiyo basi niwaambie, nimewapa zawadi kubwa sana kuhusu masuala ya uwekezaji.
Na 20,000 na mtu akaja akapata wazo la kuanzisha hoteli, labda kuanzisha hoteli ni 100,000. Sasa huyo mtu labda ambaye anataka kuanzisha hoteli akaweka labda 50,000, na yule mtu ambaye anataka kuja kununua hisa akaja na yeye akaweka 50,000. Kwa hiyo kwenye baada ya kuanzisha hoteli, umiliki wa yule mtu Ambaye alikuwa na 50,000 akawekeza kwa yule mtu ambaye alikuwa na hilo wazo, umiliki wake ni 50%. Kwa hiyo labda akija akapata faida ya 200,000, kila mtu atachukua 50% kutokana na hisa aliyoinunua.
Mmeelewa jamani? Haleluya. Kwa hiyo hisa ni sehemu unayomiliki kwenye kitu kikubwa. Tunaelewana? Mfano, leo wakurugenzi wa shule hii ya Emmanuel wakaamua kuifanya shule hii iwe ya umma, yaani kuruhusu watu wengine kuja kuwekeza. Alafu wakasema thamani ya hii shule watakaribisha uwekezaji labda wa milioni 100. Alafu wakasema unaweza kuweka kiwango kidogo chochote kuanzia labda 50,000. Basi hicho kiwango utakachoweka kupata milioni 100, hicho kisehemu chako wewe ndio hisa zako, ndio sehemu ya umiliki ulionao kwenye hicho kitu kikubwa. Sasa tumegundua kwamba, na kumesha kuona, tumegundua kwamba kawaida kuanzisha miradi mikubwa inataka pesa nyingi na ambazo wakati mwingine watu mmoja mmoja hawana. Kwa njia rahisi ni kuchanga. Kule kuchanga ili kuanzisha kitu kikubwa mkiwa watu wengi ndio mfumo wa kampuni, na namna ya kupata ule mtaji mkubwa ndio mpango wa kuuza hisa. Haleluya. Ya, najaribu kurahisisha, lakini nafikiri Pastor Flo unaweza ukaongezea, maana inawezekana kuna kitu unataka kutuongezea kwenye masuala ya hisa. Kabla ya hapo nimeona kuna mkono hapa, nadhani nataka naye kuongezea mambo ya hisa. Au muda umeisha?
Bado dakika moja.
Haya, ndio ulikuwa unaniambia? Nilikuwa naambiwa bado dakika moja. Pastor, una jambo la kusema hiyo dakika moja?
Sijajua.
Ndio.
Kuna wakati wanasema hisa imeanguka, hisa imepanda, soko la hisa limeanguka, limeshuka.
Aha. Ndio. Sasa hayo ukishakuwa mwekezaji tutafundishana. Na ndio maana nimeomba PK session zote mwe mnanialika, kwa sababu sasa na wanahisa wenzangu tutakuwa tunakuja kufundishana, kupeana taarifa kampuni yetu inafanyaje kazi, nimepata faida kiasi gani mwaka huu, mtakuwa mnapata taarifa kupitia hizo session. Na nadhani wachungaji wote mko hapa, niwaombe tu hizo vipindi mnaweza mkavionyesha makanisani, mkatualika tukaja kufundisha washiriki. Ni kitu kizuri kizuri mno. Sasa mama aliniuliza pale masuala ya mtaji. Moja ya kazi tunayoifanya sisi kama kampuni ya Haippa ni kusapoti wajasiriamali wadogo kwenye eneo la mitaji. Ndio maana kuna kitu mission yetu inasema ni nurturing big dreams, kujenga na kukuza ndoto au maono makubwa. Kwa hiyo kama wewe una maono makubwa, sisi tumetengeneza mfumo wa kukusaidia kupata mtaji. Na hii niliipata kwenye session za shirika la maendeleo duniani. Walinialika siku 20. Walikuwa wananilipa posho 500,000 kila siku pastor. Nakula posho 500,000 huku nasoma. Nikatoka na wazo nikasema itakuwa ni hasara kujifunza alafu nisiende kulisha watu wengine. Wakatufundisha kwamba kwenye soko la fedha duniani kuna taasisi ambazo unaweza ukapata mitaji mikubwa, lakini lazima na wewe uwe na taasisi kubwa inayowezesha kufikia yale masoko makubwa. Kwa hiyo tukaunda hii kampuni. Kwa hiyo moja ya kazi hii kampuni itafanya ni kutafuta mitaji mikubwa na kuileta kwa ajili ya wajasiriamali wadogo ambao wao wenyewe mmoja mmoja hawezi akafika, ila kwa ukubwa wenu mnaweza mkaifuata hiyo mitaji mikubwa na mkaishusha hapa chini. Mfano, Benki ya Maendeleo Afrika kila mwaka huwa inatoa sehemu ya fedha kwa ajili ya sekta binafsi, lakini nasikia kwa Tanzania zile fedha huwa zinabaki, ila nchi zingine huwa wanachukua zote. Sisi huwa zinabaki kwa sababu Watanzania sio watu wa biashara, Tanzania sio watu wa ujasiriamali. Sasa na sisi tumesema tunataka tutengeneze taasisi ya kuzifuata na kuwaletea. Kwa hiyo niwaambie, changamoto ya mitaji imetatuliwa. Wewe njoo na wazo fulani kubwa, sisi tuko tayari kukuwezesha kupitia kampuni yetu ya Haippa. Baada ya kusema hayo, nimeambiwa muda wangu umekwisha. Na washukuru sana wale ambao tutakuwa tunaendelea kukutana, saa yoyote niulize, saa yoyote nipigie, mimi nitaendelea kutoa elimu hii. Lakini tutashirikiana na Pastor Ojwang Kwa ajili ya kupata majina yenu na mawasiliano yenu, muingie kwenye listi ya wawekezaji wa kampuni yetu, alafu kama kuna changamoto zingine tutaendelea kuzitatua kadri Mwenyezi Mungu atakavyotupatia nafasi. Mungu awabariki katika jina la Yesu, amina. Sasa dakika moja nimalizie. Yaani hawa viongozi wangu kwa kuwa wamenibariki, nafikiri na mimi tena niwabariki. Maana nyewe wachungaji kwa nature ya kazi zenu hamwezi kufanya biashara. Sasa pastor, hivi una wachungaji wangapi jimbo lako hili lote? Unawalea 88. Basi naomba niseme wachungaji wote ambao unawalea tunawapa na wenyewe hisa 40 40 wawe sehemu ya kampuni yetu ya Haippa. Haleluya. Nashukuru sana. Lakini pia kwa heshima ya mwenyekiti wetu, ana amekuja hapa leo na mambo haya ya mwenyekiti wa Union amekuja hapa na maono haya yanatokea hapa. Ni kama sasa mradi ndio unazinduliwa. Na hivyo lazima ukienda kwa baba usiende mikono mitupu, ili baba akubariki. Pastor, Haippa itakupa hisa 1000 kuwa mwekezaji kwenye kampuni yetu ya Haippa. Na viongozi wote mliokaa meza hiyo hisa 500 500, muwe wawekezaji kwenye kampuni yetu ya Haippa. Muwe mnatubariki kwa maombi. Karibuni sana.
Mnasemaje? Mungu akubariki sana.
Amina.
Na kwa wakati huu nitaita PKs kutoka kanda ya Majita, watakuja kumtukuza Mungu. Mara baada ya PKs kuimba, atakuja mchungaji na mlezi wetu Pastor George Ezekiel Ojwang kwa ajili ya kumleta kiongozi mmoja atakayekuja kutoa kwa ajili ya kipindi kimoja. Karibuni PKs kutoka kanda ya Majita. Na wakati tunapokuwa tukiimba hapa, mtumishi wa Mungu atakusanya zile karatasi zake za jana ambazo alikuwa akigawa kwa wale wanaojiunga.